Uliona pale mlimani Kasongo alikuwa amekuja. Nikamwambia hii boma iko na mzee anaitwa Riggy G. Hapana lete kiherehere hapa. Hapana lete fitina hapa. Wewe kuja hapa polepole na heshima. Hii boma iko na mzee. Nikamwangalia kwa macho kama ameketi. Nikamwambia Kasongo, kwanza akachukua maji akakunywa. Sindio? Sindio? Si mliona? Huyu Kasongo nilimsomea, alikunywa maji chupa 16. Si ndio? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Nikamwambia Kasongo, wewe kuja hapa mlimani na adabu. Hapana lete kiherehere hapa. Na hapana kuja kudanganya sisi. Kijana yangu senator anaitwa Methu, mnamjua? Ile iko na mandevu. Akatoa list, akamsomea barabara. Ulikuja ukatudanganya hii, ukatudanganya hii, ukatudanganya hii. Akamwambia wewe ni muongo, akachukua chupa ya maji akakunywa ingine. Ndio? Sasa Kasongo akija hapa ahangaishwe, si ndio? Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Amepigwa na wakora. Na mwenye kupanga ni Raymond Omollo, PS wa Internal Security. Na vile Dr. Matiang'i amesema, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Hezekiah Oyugi. Alikuwa na nguvu, alikuwa anaitwa Kalam Maduong. Mimi nilikuwa DO, akikupigia simu na huko kilomita 600 unasimama na kupiga saluti kwa simu. Akatumiwa vibaya na Kasongo, akapigiwa, mwishowe akafungiwa pale kwa GSU, akapigwa sindano, kichwa ikaharibika, akakufa. Hata assistant chief hakwenda mazishi yake. Wewe Raymond Omollo, huyu Kasongo ni kama Moi. Vile alitumia Hezekiah Oyugi akamaliza Ouko, alafu akamugeuka akamuua. Huyu Kasongo atageuka wewe. Na mimi niambie hii watu ya ODM wana based akina Kaluma, nyinyi hamjui Kasongo? Muulize mimi. Muulize mimi. Huyu mtu alikuja kwetu na Biblia, akatudanganya, tukamchagua, akatugeuka. Nyinyi watu ya ODM, Kasongo amepangia nyinyi. Amepatia Raymond Omollo pesa. Anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza. Alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa. Ruto atafukuza nyinyi yote, aweke sycophants ya UDA na atatumia huyu Raymond Omollo. Sasa nyinyi mna shida mkipiga, oh, sisi tuko broad based, tuko broad based. Mambo yenu mnapangiwa, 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 mtakuwa na ile shida mjaona. Hii maneno ya goons hatuwezi kubali. Nimeona jana kwa County Assembly ya Nairobi ati akisema atapambana na wezi ya mashamba. Wizi ya mashamba mkuu katika Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Alikuwa analalamika ati mimi namuita mwizi. Ile mtu naiba anaitwa nani? Lakini kwa sababu mimi sitaki fujo na yeye ni mzee, wacha tubadilishe jina ya mwizi tumuite King'ei. Ni King'ei si King'ei? Ni King'ei si King'ei? Sasa jana akiwa kwa County Assembly anasema atapambana na wezi ya mashamba. The same day amedegazette Upper Hill Police Station, ameitoa hapo hiyo shamba hapo Upper Hill amenyakua. Sasa wewe William Ruto, hapana cheza na akili ya Wakenya. Kesho tunaenda pale Kikuyu. Kasongo amepatia Kimani Ichung'wah 30 million kwenda tafuta wahuni wapige viongozi. Wameshikana na polisi. Polisi wamefanya mkutano hapa jana na Kasongo ameweka ma OCS, ma OCPD wote watu ya jamii yao. Wakienda mkutano wanaendesha na kilugha yao. Wanashikana na Kimani Ichung'wah kupanga wahuni wakuje wachome mali ya watu, wafujafuje maduka, alafu polisi wajifanye ati wanakuja kutatua shida kati ya wahuni na sisi. Mimi nimwambie Kasongo, maneno umeanza ya uhuni, it will come to consume you. You will lose control. Hii wakora unaleta Kenya. Jana amekuwa Nairobi, amekuja na wahuni City Center, wanapora watu na president ya Kenya ako hapo. Sasa hii mtu amechanganyikiwa, amepotea njia. Juzi kuliko aeleze mambo ya Kenya, anatangaza hata vifo ya ng'ombe. Simulisikia?
Ati ng'ombe imekufa ati kwa sababu ya kupe. Ni ujinga, si ujinga? Sasa rais wa Kenya, tuko na madeni, SHA haifanyi kazi, watoto hawasomi, barabara hakuna, stima hakuna. Ati president akisimama ati anatangaza ati ng'ombe ya kiongozi fulani ati ilikufa ati kwa sababu ya kupe. Sasa hapo ndio tumefika. Sasa huyu mtu si ameharibu kila kitu? SHA inafanya kazi. Sasa walimu walikuwa kwa insurance inaitwa Minet, wametolewa wamepelekwa SHA. Kulikuwa kwa Minet ile inaitwa last expenses. Mwalimu akiaga dunia iko ile pesa ya mwisho, jeneza, iko ile gari ya kumbeba, iko pesa pale. Sasa hiyo imetolewa. Sasa hao wenye union ya KNUT na KUPPET wamehongwa na Kasongo, wametoa walimu kwa Minet wamepeleka kwa SHA. Sasa nyinyi walimu msipokuza hawa union leaders mtapata shida kwa hii SHA. Polisi wanalia kwangu, Riggy G tusaidie. Walikuwa insurance inaitwa APA, wanasaidika. Wametolewa, wamepelekwa SHA, wamepata shida. Hivyo hii shida iko na kila mtu. Leo asubuhi iko shamba 58 acres pale Githunguri, ilipeanwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta na marehemu Bio wa Koinange, ya kwamba itakuwa cultural shrine ya jamii ya Wakikuyu, watu ya Mau Mau kwenda kuwa na makumbusho. Kasongo amechukua hiyo shamba wakiwa na mama anaitwa Wamuchomba, ati wajenge affordable housing. Leo wazee walikuwa wameenda hapo maombi ya taifa, wazee ya heshima ya jamii ya Wakikuyu, wazee ambaye sisi tunawaenzi, tunawaheshimu, wakiongea hatuongei. Kasongo ametuma wahuni wakapatia kofia ya DCP, kwendeni mpiga wazee. Wamepigwa wazee na wahuni. Baadaye polisi wamekuja na tear gas, wamepiga wazee ya jamii ya Wakikuyu. Hiyo wazee wamenipigia simu, wamesema hii Kasongo, we are going to curse him because you cannot tear gas elders of a respected community. Yeye biashara ya mafuta Kenya ndiyo anafanya kitu naitwa G2G. Iko kampuni yake inaitwa Gulf Energy, wameshikana na mtu anaitwa Njogu kutoka Meru. Hao ndio nauza mafuta. Ametengeneza faida tangu aingie kwa uongozi ya 1.5 trillion. Tunapoongea ametuma Opiyo Wandayi na huyu Njogu Dubai, wakaongea na masheikh waongeze bei ya petroli ndio faida yake iongezeke. Mimi nakwambia Kasongo, wewe umesumbua Kenya ya kutosha. Wewe ujaribu kuongeza bei ya mafuta, bei ya diesel, bei ya kerosene, tutatoa hii wa Kenya kwa barabara wakwambie uende nyumbani. Si ndio? Si ametuhangaisha? Sasa anaongeza petroli na diesel na mafuta, ndio matatu iongeze fare, ndio bei ya kila kitu ipande. Na hii anaongeza kwa sababu anataka kuongeza faida. Pia Kasongo, kama unataka kukinga Wakenya kutoka bei ya mafuta, ile 8% VAT uliweka kwa mafuta, uondoe hiyo 8%, ndio bei ya mafuta ikae sawa sawa. Tunataka tukwambie ile 7 shillings uliweka ya petroleum levy pia uondoe, ndio tupate stabilization of prices. Lakini usipange vile utapata bei, vile utapata faida zaidi, ndio utuibie. Hapa Matuu, munasemaje? Ate Matuu munasemaje? Matuu munasemaje? Ati hapa ni one term. Acha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Bas.
Kenya. Waache kucheza na nchi yetu ya Kenya na usalama vile wanafanya. Eti watu wanaibiwa Nairobi City mchana, watu wanapigwa mchana. Sasa wameanza mambo ingine ya ukora ya kuvunja manyumba ya wafuasi wetu wale ambao wanatusaidia kwa kazi.
Wafuasi wa Kalonzo, wafuasi wengine waanze kuwatafuta kutisha watu. Hatuwezi kukubali maneno kama haya. Na yule ndugu yangu PS Omolo nimwambie hivi. Kulikuwa na PS moja wa Interior jamani, alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi, mfupi kama yeye. Siku hizi hayuko hapa. Barabara ni hiyo, watu wasicheze. Usifikiri eti kwa sababu uko na madaraka kazi yako ni kutafuta wahuni, kupiga watu wale ambao hamkubaliani nao. Kenya is a modern country. Tuweke usalama wa nchi yetu, tuwe serikali kwa sababu tuna sheria, na wao pia waheshimu viongozi wa chama cha Wiper na presidential candidate wa chama cha Wiper.
Juzi nimeona pale Mombasa kijana anaitwa Morris Kioko, 27 years old, ameenda kujiandikisha mara ya kwanza, hajachukua kura tena, akaambiwa ati aliandikwa na IEBC tangu mwaka wa 2013. Mumeona wakati tunasema Kasongo ni mwizi, mnaona ni mwizi. Ukora yake imeanza kule nyuma kabisa, kuiba mashamba, kuiba pesa ya SHA. Ama SHA inafanya kazi hapa kweli? Mambo ya capitation ya shule ni kukula na pora, kupora, kupora, kupora. Sasa unasikia mtu ambaye hajaandikishwa hata siku moja anaenda kuchukua kura, anaambiwa wewe hakuna haja, wewe uliandikwa mwaka wa 2013. Si tunaonyesha kwamba hiyo ni kwamba watu wa IEBC ni lazima tuwaulize, how safe is our data? Kwa sababu you cannot now keep telling us to register. Unaambia wengine walikuwa biometric haikuweko, and then a young man who has never registered finds himself in the voters register since 2013 when he was only 14 years. It means that we need a confirmation. And I would want to say from Masinga here, the data commissioner must come clean. Tell us how safe is our data, because hiyo data ndio imechukuliwa na kampuni inaitwa Apiero, imeshikana na Safaricom, na ndio hao wameshikana na IEBC. This Apiero is operated from Dubai. So our information, our data information is being accessed by wakora wale wanaitwa Jose Camargo wenye wanarun kampuni inaitwa Smartmatic ambayo inatumiwa na IEBC.
Mlisikia Oscar Sudi akisema ati kura zake zisipotosha watafanya nini? Wataongeza. Ati kura zetu zikishinda za Kasongo ati watamuongezea hadi zitoshe. Na wanataka watumie IEBC. Tukiwa Masinga leo, tunataka tuambie Chairman Ethekon ya kwamba usiwe chombo na commission yako to subvert the will of the people of the Republic of Kenya. Hawa wakiamua Ruto ni one term, lazima awe one. Usitumike kuweza kubadili huu uamuzi wa watu wa Kenya.
Kesho tunaenda pale Kikuyu. Kasongo amepatia Kimani Ichung'wah 30 million kwenda tafuta wahuni wapige viongozi. Wameshikana na polisi. Polisi wamefanya mkutano hapa jana na Kasongo ameweka ma OCS, ma OCPD wote watu ya jamii yao. Wakienda mkutano wanaendesha na kilugha yao. Wanashikana na Kimani Ichung'wah kupanga wahuni wakuje wachome mali ya watu, wafujafuje maduka, alafu polisi wajifanye ati wanakuja kutatua shida kati ya wahuni na sisi. Mimi nimwambie Kasongo, maneno umeanza ya uhuni, it will come to consume you. You will lose control. Hii wakora unalete Kenya. Jana amekuwa Nairobi, amekuja na wahuni City Center, wanapora watu na president ya Kenya ako hapo. Sasa hii mtu amechanganyikiwa, amepotea njia. Juzi kuliko aeleze mambo ya Kenya, anatangaza ati vifo ya ng'ombe. Si mulisikia? Ati ng'ombe imekufa ati kwa sababu ya kupe. Ni ujinga, si ujinga? Sasa rais wa Kenya, tuko na madeni, SHA haifanyi kazi, watoto hawasomi, barabara hakuna, stima hakuna. Ati president akisimama ati anatangaza Ati ng'ombe ya kiongozi fulani ati ilikufa ati kwa sababu ya kupe. Sasa hapo ndio tumefika.